Rukia ambaye yuko kule, Rukia Bule ambaye anafuatilia taarifa hii kutoka eneo la Kasarani. Rukia, kama unanisikiza mtazamaji, unayaona yale matinga ya kujaribu kuwaokoa watu ambao wanasemekana wamo hapa ndani. Sijui kama kuna yeyote ambaye atapatikana. Sijui Rukia, kama unanisikiza, tueleze ni nini ambacho kinafanyika. Naona yale matrakta ya kuokoa. Nini ambacho kinafanyika kwa sasa?
Naam, Fred, nakusikia. Tuko hapa katika eneo la Seasons Kasarani. Huku ndio shughuli za kuokoa watu wale ambao waliokwama katika ghorofa iliyoanguka jana adhuhuri wakati wa saa 8 ilianza. Sasa tunajua jana usiku tulikuwa hapa Fred, na kulikuwa na machine vile unavyoona nyuma yangu, excavator kulikuwa moja. Sasa leo wameleta excavator mbili na shughuli zinaendelea. Nami sasa niko na afisa mkuu wa National Construction Authority ambaye atatuambia vile sasa shughuli inavyoendelea. Unaweza karibu. Unaweza tuambia jina lako na vile shughuli sasa inaendelea.
Asante sana Rukia. Mimi kwa majina naitwa Engineer Maurice Akech. Mimi ndiye mkurugenzi mkuu wa National Construction Authority, idara ambayo inahusika na kuangalia ujenzi hapa Kenya, na tuko hapa kwa scene of the accident or where nyumba ambayo ilikuwa inajengwa iliporomoka hapo jana wakati wa saa 8 dakika kama 20 hivi. Kwa saizi mpangilio ya uokoaji inaendelea, na kwanza nataka kuchukua fursa hii kushukuru wale wote wenye wako kwa shughuli hii kusaidia uokoaji kwa wale ambao wanaweza kuwa bado wako chini ya hii fursi ya nyumba ambayo iliporomoka jana. Wacha niseme hivi, kuanzia jana wakati nyumba iliporomoka, kuna wale ambao nyumba wakati ilianguka walienda waweza kutoroka bila majeraha yoyote. Kuna wale wameondolewa kwa kupitia njia hii ya uokoaji wakiwa wana majeraha mbalimbali wamepelekwa hospitali. So in total tunaweza ongea kuanzia jana tumehesabu watu 22 ambayo kutoka hiyo watu 22 kwa ile hesabu yenye tumethibitisha 16 wako huru, wametoka bila majeraha yoyote, na kwa wale wengine 6 wako na majeraha, wengine wako hospitali ya St Francis hapa karibu, mmoja ako Kenyatta. Kwa bahati mbaya kufikia saa hizi tunapata habari kwamba jana kulikuwa na mtu mmoja alikuwa ameaga, lakini leo kufikia leo mmoja alitolewa akiwa hai, lakini alifariki wakati alikuwa anapata matibabu hospitali, na mmoja pia ameondolewa tu sasa hivi. So kufikia saa hizi kuna watu watatu ambaye imethibitishwa wamefariki. Nyumba hii imekuwa ikijengwa kwa njia ambaye si halali, kwa sababu idara ya National Construction Authority, idara ya serikali ambayo inasimamia kazi kama hizi, imekuja hapa kwa zaidi ya mara tatu. Tukishirikiana na mapolisi tumeshika watu mara tatu, wengine kwa hiyo nini wamefunguliwa kesi. Kuna kesi mbili kotini zinaendelea, na kwa saizi of course vile nyumba imeanguka, uchunguzi ya kina pia imeanza kubaini ni nini haswa ilileta poromoko hii, na pia of course kesi itaendelea baada ya uchunguzi, itaendelea kupelekwa pale kotini na tunaendelea kufanya uchunguzi zaidi na tuchukue hatua ile inatakikana.
Sasa kuna watu wawili wameaga dunia vile ulivyosema.
Watu watatu kufikia sasa.
Okay. Sasa unadhani muda utachukua muda ngapi? Kwa sababu tulikuwa hapa jana kutoka saa 10 hadi saa hizi inaendelea, so approximately itachukua muda ngapi?
Ukiangalia kwa ushirikiano ya hii inaendelea ya uokoaji, na nataka kushukuru hao wanafanya kazi nzuri. Equipment pia inaendelea kufanya kazi hapo. Hii kazi inachukuanga muda kwa sababu ile kitu muhimu ni kuokoa maisha ya wale wanaweza kuwa hapo, na ukienda kwa njia mbaya unaweza umiza wale ambao wanaweza kuwa pale na wako hai. So ni kazi ya kufanya kwa utaratibu, kwa maana lazima uokoe maisha ya watu, lakini tukiangalia leo inaweza endelea, maybe kufikia kesho shughuli inaweza kuwa imekamilika, lakini kuna wale wanasimamia hiyo kazi ya uokoaji ambaye pia najua wanashughulikia hiyo maneno.
Ya mwisho, unaweza tuambia labda kuna watu wangapi mnadhani wamekwama bado ndani?
Unajua idadi kamili haijulikani, lakini kuongea na wale wenye walikuwa hapo karibu, sasa kwa saizi tumaini yetu ni kwamba haiwezi kuwa imepita kama watu 5 hivi kwa saizi wale wamebaki, lakini pia inaweza kuwa wengine walitoroka kwa woga na pia wamepotea, wameenda mbalimbali, hatuwezi jua, lakini tukimaliza shughuli tutajua ni wangapi kamili.
Asante sana. Ni vile ulivyosikia Fred, afisa mkuu wa National Construction Authority, vile ametuambia kwamba watu watatu sasa wameaga dunia, lakini uokolezaji bado unaendelea na shughuli inaendelea, na kama kuna kitu chochote kitatokelezea tutakuwa hapa na tutawaambia.
Shukran.